Shukran Timo kwa ufafanuzi huo. Kwingineko ni kuwa baraza la magavana na serikali kuu zimekubaliana kuunda jopo kazi la kupiga msasa na kufanya marekebisho sheria ya maji ya mwaka 2016 ili kutenganisha majukumu baina ya serikali hizo mbili kuambatana na katiba. Aidha, baraza hilo limesema hatua hiyo itasaidia kusuluhisha tatizo la jadi la uhaba wa maji katika magatuzi.
Uhaba wa maji ya kutosha umekuwa kero kwa familia nyingi humu nchini. Ni kwa sababu hii ambapo baraza la magavana limeshirikiana na serikali kuu kufanyia marekebisho sheria ya bunge ya maji ya mwaka 2016 kwa kuunda jopo kazi la kushughulikia marekebisho hayo.
The Council of Governors and the Minister of Water, Sanitation and Irrigation have agreed as follows. Subsection 1. Constitute a multi-stakeholders task team to review the Water Act 2016 to conform with the separation of functions under the Constitution within 6 months.
Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amesema serikali ya magatuzi zitaimarisha ushirikiano na sekta ya kibinafsi kujengwa bwawa 100 za kusambaza maji kote nchini kama mojawapo wa njia za kuziwezesha jamii kukabiliana na changamoto ya uhaba wa maji.
Strengthen public-private partnerships models for the construction of 100 dams for water supply as part of building community resilience to the impact of climate change and sustaining agricultural production.
Aidha, mkutano huo uliazimia kuboresha ushirikiano na mashauriano ili kuwafikia malengo ya upanzi wa miti bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2032 kuambatana na wito wa kiongozi wa taifa William Ruto.
We take note of the recommendations by the President to utilize the existing national government administrative officer to mobilize the public drive for national tree planting culture. We therefore call for a collaborative and cohesive engagement with the county government structures at the local level to drive this agenda.
And we want to take this opportunity to thank the National Assembly, the Senate, for passing the conditional grant bill, which was assented to yesterday by His Excellency the President, and therefore the money for FLLoCA, which is the financing locally led climate action, is now available, and we have been promised that from January, each county will access to about 22 million shillings for capacity building at the county level.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.